Mtazamaji wa Manara TV, huyo ni Haji Manara akisalimiana na baadhi ya watu ambao wamewasili hapa nyumbani kwa Gardner Habash, akiwasiliana na Seba Maganga. Kama unavyoona na utani kidogo unaendelea. Hivi ndivyo ambavyo amefika na kuwasiliana na watu mbalimbali ambao amefika hapa nyumbani kwa Gardner Habash.
Wewe ndugu yangu, lakini lazima ujue huyu mtu wa mtu, huyu ni wa mtu.
Kabisa.
Hata mimi mwanamke hawezi kuita njoo.
Nimwambia njoo kakako. Basi inshallah juu ya hali.
Mapolini sana bwana.
Nashukuru sana. Nawe pole.
Poleni sana msiba. Mungu awape nguvu kwa
Yaani hiyo sauti nataka sauti.
Okay. Tayari Haji Manara akiwasiliana na Mwijaku na utani kidogo waki.
Nashukuru sana.
Gardner alikuwa mtu wetu, mtu wa watu, mtu rahim sana na best presenter ever wa generation yetu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo Clouds imepata pigo, Mungu atawapa nguvu, mtatengeneza Gardner mwingine inshallah.
Hilo inshallah, inshallah.
Asante.
Tunao inshallah. Mwenyezi Mungu atatujalia.
Asante. Amin, amin.
Inshallah. Haya.
Vipi nasikia una nyumba bilioni 8 umenunua nyingine?
Hapana, ndio najenga kuzindua mwezi wa 9 inshallah. Usiache kuja.
Kwa hiyo ngoja wewe kila mwaka unajenga jumba jipya kubwa la lazima.
Mungu amenibariki, nimetoka hija Sheikh.
Kabisa. Alafu sijapata baraka za hija, ngoja nibusu mkono.
Mungu marhaba. Na kikweli nikwambie nipo hija, niko Maka, nilikuombea dua. Na ndio maana kuna watu
Inshallah. Wewe uzuri wake ni mtu mkweli. Unachagua marafiki wazuri. Na wewe una take side. Unajua hufanyi unafiki.
Kabisa.
Yani wewe ufanye mtu unamtaka, unamtaka, umtaki, umtaki. Sio huku dakika 2 unasema hiki, dakika 3 huko huku na leo utavuta.
Kabisa. Kabisa. Navuta. Kwa nije sasa hivi huko au?
Yeah. Hata sasa hivi njoo.
Inshallah. Nikavuta. Apite mama angepita kule, wewe ukae hapa kwa sababu nivute.
Mwijaku, umezungumzia Haji Manara hajawahi kuongea uongo. Ili
Hata siku moja. Kila ninapokutana naye anapoweka kauli yake inakuwa kauli yani ya ukweli. Hajawahi kupinda pinda kona. Ni rafiki yangu. Mimi nakwambia sasa sijichagui upande. Mimi naambia kabisa nakupenda, nakupenda kwa dhati. Na huwa akinivurugaga naambia kabisa Haji umenivuruga hapa. Namwambia kasimpichi. Na ndio maana alivyochagua upande ule nikamwambia sasa tulia. Nilimwambia mambo ya kwanza kuongeza ongeza sio nini, achana na huyu hataki mathna. Suna zipo nyingi, fuga ndevu. Nimwambia kama unaona unataka suna fuge ndevu au apake hina. Suna kupaka hina.
Tutaje namba yako.
Let niweke hapa. Hajawahi kudanganya Haji. Umeona mambo haya. Hajawahi kudanganya, mzigo kutoka benki moja kwa moja.
Wewe unajiandikia na mzigo wenyewe?
Siposema namba niweke.
Namba.
Ngoja. Hajawahi kudanganya. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenyooka. Nilimwambia binti kafanya maamuzi magumu, yatasemwa mengi. Na mwenyewe aliyaona alikuwa anasemwa. Leo juzi hapa ilisikia kaenda kwao, kaenda kwao, mimi nikamwambia nyinyi wajinga kweli. Yaani amwache mumewe aende kwao, kwa mtu asiende kusalimia. Huyu amwache zai.
Bana mpunga jina linakuja hili, si ndio?
Jina langu hilo Mwemba. Pap, umeona? Hajawahi kuongea urongo. We mtu wa maana kabisa. Mungu akupe maisha marefu.
Amin.
Akuepushe na husda, chuki, uchawi.
Mbona watu hawamuitikii jamani? Amin.
Mungu akupe kila jema.
Amin.
Mungu akujalie riziki ziendelee kuongezeka kwako.
Amin.
Na katika fikra zako za watu ambao wanataka wafanikiwe, basi sisi tuwe miongoni mwa vijana ambao utatuombea tufanikiwe pia.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu akujalie kheri katika maisha yako ya ndoa.
Amin.
Mara ya mwisho Mwenyezi Mungu akujalie kabisa na mtoto na zai ambao ni faraja kwake na kwetu sisi.
Amin. Kweli.
Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema ndugu yangu, wewe na kizazi chako.
Amin. Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Dua mzito hiyo.
Dua, wewe umetoka Maka juzi, dua inapita hiyo Sheikh. Au sio bwana?
Yeah.
Kwenye upande wa kuongeza mke, Mwijaku ameizungumzia hii. Haji Manara, hii kwako unaizungumzaje? Kwa sababu watu wengi wanaamini Haji sio mtu wa kukaa na mke mmoja.
Sunna ziko nyingi, nyinyi ndio mnampoteza.
Hii kwako Mwijaku ameizungumza iwe ni
Sio ukisema ngoja, ukisema sio mtu akaa mtu, usema mtu akutekeleza sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ulipaswa mwambie hivi, sunna ziko nyingi. Kuna kupaka hina, kufuga ndevu, kuvaa makanzu na nini. Azifanye hizo zote, akishazimaliza ndio afuate sunna hiyo. Kwa nini anaipenda hiyo sunna? Sunna ziko nyingi. Kwa hiyo nyinyi msimwambie oh, huwezi kukaa na anaweza. Zai
Hizo ni comments za watu, lakini
atakaa tu sasa hivi. Sunna zai, simwambie afuge ndevu.
Inshallah tasi.
Haji unaizungumziaje kwako?
Hapana, mimi siongeze mke. Chuma hiki hapa Sheikh. Unajua wakati mwingine unaongeza kutokana na madhila. Huyu chuma Sheikh. Kwa hiyo nimuongeze mke si nitamuua mtoto watu. Nitabaki na huyu inshallah. Niombeni dua. Sina hamu ya mwanamke mwingine. Na kama kuna mwanamke anaweza akasema akanyoosha hata kidole anionyeshe message yake toka nilipoanza na huo message tu ya kwamba nakutongoza, hayupo. Maanake huyu kaniweza. Maanake mimi naye mwingi, lakini toka nimeanza na huyu hata kutongoza sijui. Hayuko hata mmoja.
Hata mmoja hayuko. Kwa hiyo sihitaji kuongeza mke mwingine. Mke ni faraja. Kama unapata faraja, unapata kila kitu, unakuwa naye muda wote, kwa nini umtafutie mke? Kwa sababu sio sawa. Kama ukiona mtu anaongeza na sababu ujue, sio kama mtu anaongeza tu. Si huyu hapa Mwijaku pamoja na ubaramaki wake, lakini si uko na mke yule mchaga wake maskini, ndoa moja tu.
Ndoa moja tumetulia.
Kwa nini mimi siwezi? Nimempata huyu, tukiishi kwa amani, kwa furaha, hakuna swala ongezeko la mke. Natosha.
Lakini tukimalizia, hongera.
Mpongeze kwanza kwenye hilo.
Asante.
Kafanya kazi yake Zai. Sasa tunataka yani kwenye swala hilo mnapitisha mbio mbio. Mpongeze Zai, kamtosheleza. Mwambie Zai hongera kwa kumtosheleza.
Zai, hongera kwa kumtosheleza.
Ndio inatakiwa hivyo. Mtume alikuwa anawasunia watu. Ukiona mke wa rafiki yako sababu kafanya vizuri, kwanza mpongeze mwanaume, alafu mwambie shukrani kwa mwanamke kwa sababu amemfanya huyu atulie. Wewe Haji Manara alikuwa hivi. Sema kweli, mimi siongei pembeni pembeni, alikuwa hivi.
Hapana.
Haji ulikuwa umepauka. Sema kweli, no matunzo nisikufiche. Kipindi kile hamna, sio kama kupauka eti una hela, hapana. Yaani ulikuwa huna nuru, utulii. Lakini tazama sasa hivi Haji. Akitoka Haji unamuona huyu Haji. Ana dress code hii Haji, katoka hapa huyu Haji yupo hivi, Haji, yani unamuona kwa sababu huyu mume wa mtu. Unajua unaweza kukaa na mwanamke akawa sio riski yako. Kwa hata ukitoka huwezi kujua huyu ni mume wa mtu au, lakini tazama hivi Haji kila sehemu anayokwenda. Kwanza sehemu muhimu zote mkeo anamwambia hapa si pa kukosa. Hapa pumzika, hapa pa kwenda. Ndio mume na kazi ya mke hiyo. Sasa muangalie Haji toka yupo na Zai. Wallahi bila Haji ukimpigia simu kama hayuko nyumbani kwake yupo ofisini. Mara ngapi nakupigia simu? Utasikia mimi niko nyumbani bwana, ndio najiandaa hapa nitoke. Yaani kuta yuko nyumbani kwake. Kwa akili kwa sababu ona kuna nazi, hapana, nyumba ina amani. Ukiona mwanaume anakwambia niko nyumbani, nyumba ina amani. Huyu wa kumpongeza. Japo mnampita mpita mnaona huyu ni bora. Hana ubora Haji pasi na huyu Bizai. Huyu angeamua kumvuruga dakika mbili ujione kama atanawili. Lakini anawili, anafanya zake zinaenda, risk zinaenda, anatoka Haji akisimama ameongea sababu ya Zai. Hongera Zai wallahi. Mungu akupe uhai mrefu. Mungu akubariki rabbil alamin. Fitna zikae mbali na wewe dadangu. Wallahi mimi ndugu yangu ana faraja, anajisikia raha. Haji zamani unampigia simu apokei. Siku hizi Haji mara ngapi? Hadi usiku unampigia anapokea. Maokoto kama hapa. Sasa Haji wa zamani sasa hivi ungeokota. Zai hana roho mbaya. Nimeokota hapa Zai kapewa password aingize na kiwango kaingiza nimetumiwa. Sasa imagine mwingine hamna kumtumia. Lakini mbona anasema huyu ni kaka yangu, riziki apate. Nimeokota hapa.
Kiasi gani?
Asili yangu. Wewe unafanya kucheza na Haji, umetoka mzigo, umetoka benki, unauza kiasi gani? Nafikiri 50,000 au 200,000 kama mlizoea kupewa nyinyi. Umeshika adabu yako. Password imeingizwa na Zai. Wewe unamjua Zai. Hajawahi kunivunjia heshima hata siku moja toka najuana naye. Fanya mchezo nini? Hongera, utulie ndugu yangu.
Inshallah dua zako na wewe dua za Haji Mwijaku zinakwenda.
Makbul.
Nimekuona ile Maka ile hatari sana. Ulienda lakini kumtembelea Mtume Madina?
Nimekwenda.
Mbona sikuona?
Nimekwenda sasa ubaya pale wakati watu tulienda nao walikuwa ratiba yao tarehe walipangiwa ya mbele. Kwa hiyo nikawacha nyuma, nimewacha begi langu, simu zangu, nikasema hapa mistaki. Mimi nimepata mtu kaniambia twende. Nikakwenda kumtembea Mtume, marhabambi marhabambi marhabambi, nimechuma, nimesema mengi kwenye Kaaba, nimesema mengi pale, marafiki zangu wote wote nisiwafiche. Yaani umwaka wa lillahi rasuli, Mwenyezi Mungu atatufungulia sote.
Amina, amina, amina. Mimi napenda unapambana.
Usimuona? Akikweli mjini kupambana.
Pambana.
Ukisema ukae, mimi naambiaga watu ule mlango wa GSM sio mdogo. Wewe unajua ule mlango sio kila mtu anaingia. Ghalib Said Muhammad, Mungu alimfungua yule, nafikiri wakati anazaliwa Mwenyezi Mungu alimwambia nenda ukae baraka kwa maskini. Yule ni baraka kwa maskini kama sisi wa mkoani. Wewe unaingia kwenye mlango unaondoka dola 10,000. Jaribu pale uone. Kwanza mlango kuingia utaweza kuingia kuanzia chini kwenye lift kuna fingerprint. Hao wanapajua salamanda vizuri.
Tunapajua.
Mpo pale. Sasa mgeni akija pale unajua kuna fingerprint. Kwenda kwa mzee. Lakini alifungua moyo. Njoo kijana wangu, nenda kapumzika, kafanya ibada. Nimekwenda. Nani kama Ghalib Said Muhammad? Mungu amfungulie. Sasa nikwambie leo nataka niwape siri watu. Nataka niwape siri. Unajua watu wengi wataona tu mjini, mtu ananifuata, naomba connection ya Ghalib. Nilitumia takriban miaka 2 na Haji.
Okay.
Anipe connection Silent Ocean, atupe connection kwa Ghalib. Mimi kumbuka ni Simba na ninabwatukaga, huyo ananifahamu. Nikaambia Sheikh, ile line na mimi nipone. Huyu Haji aliniambia subiri. Usiwe na papara, labda nikutazame. Miaka mingapi? Leo mimi ni balozi wa kudumu Silent Ocean na Kilimanjaro Star Academy kwa ajili ya huyu hapa. Kauli yake moja tu.
Okay.
Huyu anatufaa.
Kwa hiyo Haji ana mchango mkubwa sana kwako.
Sio mchango wangu wote upo kwake mkononi mwake.
Okay.
Huyu akiamua kufunga line hapa. Na ninamuuzigi, sikuuzigi, sina kuuzigi. Kuna muda namuuzi. Mpaka anambia Mwijaku, vipi wewe?
Naambia dunia. Lakini Silent Ocean na mkataba wa kudumu. Umeona manchi na usafiri na Silent Ocean huyu hapa. Sasa kuna mtu anaweza kutoka kwambia bwana huyu angeamua roho mbaya, mimi ningekutana ningemjua Salami. Ningekuwa namuona Insta kama nyinyi. Ningemuona GSM. Huyu anaambia wale mumpeni riski huyu. Mpeni riski. Leo nataka mtu ananifuata mimi leo anambia naomba connection ya GSM. Yaani unakuja leo wiki ijayo uipate. Wewe unafanya mchezo leo.
Na hata ile ya Wasafi Bet nilimwambia Diamond huyu tumchukue.
Huyu hapa.
Tutukana, nikamwambia huyu hatutukani kwa kutuchukia, wakati mwingine anatupa changamoto ili tubadilike tuende vizuri.
Kabisa.
Na tukaenda naye Qatar World Cup. World Cup.
Ndege ya kwanza nimepata kwa huyu hapa. Sasa unaweza kukutana Haji ukajua mtu wa hovyo. Huyu mtu wa maana.
Mtu wa maana kabisa.
Sema mimi ninachokupenda kitu kimoja. Pia hili nafikiri pengine wazazi wako walikulea hivyo. Sio na hii zaidi nikwambie, huyu sio mtu wa kujikweza kusaidia. Ingekuwa mtu mwingine mdudu wa sikio kutwa kucha. Umesafiri umeenda sehemu fulani, si mimi huyo. Bila mimi ungeenda. Lakini umemsikia hata kuja kucomment. Kwa sababu alifanya kwa sababu ya mapenzi yake. Anajua nikisaidika mimi nimesaidia familia yangu, watu wa Ahlul Bait kwangu wamepona, wameenda chooni. Huyu hapa. Kiukweli moyo uliokuwa nao Haji, wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa. Una moyo wa ubinadamu. Nipo na Baba Levo, Baba Levo kutwa kucha anamsema vibaya huyu. Na mapua yake kutwa kucha, lakini mkataba wake umepita kwa huyu. Akasema mpeni riziki huyu. Mpaka kuna mtu mnaambia Haji tende kweli, ule msemo atenda wema nenda zako na uelewa. Tupa riziki share. Anatupa riziki mtaji na kwake anaokota. Utampata mtu gani anakupa connection afu na kwake unaokota? Utampata nani? Toka tumepata huru Tanzania. Nani nitajie?
Hakuna.
Mtu wa maana kabisa.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Taratibu za mazishi zikoje sasa?
Bwana, nasikia utaratibu inshallah mwili leo saa 12 utakuja hapa.
Leo kuna ratiba ilitoka ni asubuhi saa 2.
Leo saa 12 kesho. Kesho saa asubuhi saa 2 utaenda kanisani, ukitoka pale utakwenda Leaders. Leaders kwa sababu ya kuagwa, nafikiri ikifika mchana kuna saa 8 saa 9 safari inaanza kwenda Rombo.
Na kuzika lini?
Kilimanjaro Jumanne sasa.
Jumanne. Kama umesikia ratiba, naruhusu naenda kuzika Jumanne kwa moyo mmoja.
Kilimanjaro. Mashaallah, toa sauti. Sawa. Sio baadaye unaweza kusema wewe nilisema kwa sababu ya Mwijaku pale.
Akawi kusema twende wote kuzika huko, sio na tupo au?
Wanaume tupu wanawake inabidi wasubiri. Wewe utaenda malaloni?
Sawa.
Ndio, lakini wewe baki tu.
Mkristo Mkristo sasa kwani sio naomba makaburini wanaenda na wanaume? Wanaenda na wanawake?
Basi lakini kwa sababu kutokana na baridi kule ungesubiri. Kule baridi kali. Unaona? Hutaki?
Basi itabidi tuende kesho, nitakuwepo inshallah, lakini Jumanne nitaangalia tutawasiliana na mke wangu, ikiwezekana tuondoke Jumanne asubuhi. Sijajua pale Rombo manake si roundabout pale ya Himo.
Kilimanjaro.
Alafu naingia huko Tarakea.
Tarakia.
Sijui vizuri Rombo,
Pale ukiuliza tu utakwambia Tarakia, wanaita Tarakia, Tarakia.
Wewe unaenda lini?
Mimi inshallah Mwenyezi Mungu akinipa uhai kesho baada ya taratibu za pale na mimi nitafanya safari.
Utaondoka na gari. Wewe
Lakini nafanya utaratibu, kuna mtu namtafuta hapa, akinipata tiketi, akinipa tiketi inshallah nitaondoka na ndege ya Jumanne asubuhi.
akuwekee Mwambie Hersi jana kafurahi. Wewe mwambie Haji kaniambia nipe tiketi ya kwenda Moshi.
Basi.
Yaani mwambie.
Umesikia sasa?
Mwijaku, tukizungumzia kuhusiana na dabi ya jana, Simba pamoja na Yanga, na Yanga wamechukua ushindi wa goli 2-1.
2-1.
Hii kwa upande wako unaizungumziaje?
Mimi sikushangaa kwa sababu nipo na mke wangu nyumbani tunaangalia ule mpira, nipo kwenye majonzi ya msiba, lakini nilijua tutafungwa. Pona yetu sisi tumweke mwekezaji mwingine pale. Mimi jana nimeposti X kule. Ikiwezekana timu apewe Silent Ocean. Mwekezaji aje tutaundie tume ya bodi, kwa sababu tunacholaki Simba ni hela. Hatuna kingine tunachokosa, ni hela.
Lakini matajiri namba 1 Afrika.
Sasa ubaya hela ila tuione wewe, kwa sababu kila tumeuliza tupe vidhibiti vya kuweka bilioni 20. Yaani tuseme tu nimeweka bilioni 20. Simba inacheza leo, kesho wachezaji, yani kama leo Simba imecheza imeshinda. Kesho kwenye page ya Simba wachezaji wote wameshika zile product wanapostiwa mle. Hata unasema jamani, hata tujitengeneze. Yaani umeshinda leo, kesho unaweka mata product. Hii ndivyo. Kocha msingi, mimi si walaumu, wameplay part yao nzuri sana. Wamefanya mazuri sana. Unajua kila kitu kina return ya mwisho. Kuna mtu ukishafika kima fulani huwezi, huna uwezo mwingine. Na sio dhambi kumpisha mtu. Sisi tulikuwa sehemu na sehemu, wala mimi hii siwezi nampisha mtu. Mimi leo nilikuwa nazungumza, sasa hivi nimewaruhusu kina Baba Levo, kina Aristotle, kina nimewaachia, kina Juma, nimewaachia, mimi nishavuka, mimi sasa hivi ni international. Nakata mitaa, nakata nchi. Kwa wao ni Wao bado ni loko.
Kwani wao Hawaendi huko ni.
Kwa hiyo nimewaachia. Hata wakija huku na mimi nitavuka sehemu nyingine. Kwa hiyo likewise kwenye football.
Lakini Aristotle ana tajiri, na anakuambia issue
Ana utajiri wote bwana maskini.
Ana nyumba ile.
Ana share nisikize, ukiambiwa space wewe maana ni umestaafu unataka kufuga.
ile
Nyumba ni, mimi nimeenda Paris. Expensive life, una nyumba inatakiwa iwe na swimming, parking ya gari mbili, mama na baba, sehemu ya mtoto kucheza na mbuda na sehemu ya garden ndogo. Ni expensive life. Nenda kwenye nchi ambayo Paris imeendelea. Nimeenda Paris, yeye kafika Paris. Unapoambiwa expensive life, lazima swimming pool liwe juu. Unajua gharama ya kutengeneza swimming pool juu kwa Tanzania milioni 28. Hiyo umeanza kuweka kuchora na fitting ya pale ya nondo. Alafu ukiweka zile tiles na nini na maji inakwenda milioni tena 20, milioni 58. Rooftop swimming pool. Na kueleza rooftop kule swimming juu kule ndio ipo swimming pool. Wewe umeenda kuteka nyumba una eneo kubwa, wewe unataka kufuga. Watu wanafuga ng'ombe, mbuzi ndio eneo kubwa. Space ya nini? Space maana yake hujipati, hujiwezi, wewe unataka upepo, piga AC kila chumba. Unaweka AC sehemu moja tuseme.
kwa mtu akiweka space hajiwezi.
Hujiwezi maana yake unataka baadaye ufuge kuku, ufuge ng'ombe, uuze maziwa.
Ala.
Kwa sababu utafuga ng'ombe, utauza maziwa shilingi 2500. Mimi nishavuka huko.
Kuvuka.
Mimi nina shamba Bagamoyo ambao ndio nitafuga mbuzi, kuku, nini. Huwezi kusema unapambana na space mjini. Kwanza hati inasoma wapi? Eti hapa ni kwa Mbowe mwishoni mwishoni. Ile ni pwani. Hati inasoma pwani. Sasa tutadanganya sijui hii ni Mbowe, kwa Mbowe huku. Anadanganya kwa Mbowe. Kwa Mbowe pale tayari darajani ni pwani. Mapinga. Hati inatakiwa isome da. Nenda benki ya peke hati yake. Mimi hati yangu ikifika pale anakuambia Dar es Salaam kaa hapa wewe. Wewe nenda pwani Bagamoyo.
Ala. Kwa hiyo yuko pwani.
Iko pwani ule. Huo nyumba itaka Mapinga. Wewe na ujanja wako unaweza kujenga Mapinga?
Lakini Aristotle bwana mtu wako akina anakupenda sana.
Ndio kesi namwambia ukweli. Aje huku Kisota. Mimi pia sijanunua kiwanja, nimenunua nyumba, nimevunja, nimeweka gorofa. Kisota hamna kiwanja. Sio Kigamboni za kule, sijui mnaita Kidaba, Kibada, sijui wapi unakuta mashamba poli. Pale hamna. Kisota mkuu wa wilaya mwenyewe Halima anauliza ulipataje kiwanja? Nikamwambia nimenunua nyumba.
Kwa hiyo thamani ile yote ndio hiyo bilioni ngapi?
Bilioni 1.3 kwa sababu nimenunua nyumba nikavunja. Watu wanashindwa kujua nimenunua nyumba nikavunja. Tazama jeuri hiyo. Hadha min fadhili rabbi.
Wewe kweli.
Hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu.
Kweli mshukuru kutoka nani Buzebazeba huko mpaka kuwa na jumba la bilioni.
Nimebomoa nyumba pale. Nafunza nimekuja hapa. Leo mtu anakuja kucomment wewe Mwijaku unajidhalilisha, ngambia unajua nimekujaje hapa? Mimi ninachoangalia sivunji katiba ya nchi, simuuzi Mungu. Chochote nafanya.
Na umelala chini ulivyokuja.
Unauliza tena. Mimi nimekuja hapa nimelala chini. Leo huyu hapa nalala kwenye gorofa. Jana mvua inanyesha usiku, sikujua, ndio wife ananipigia ambia kuna mvua inanyesha. Kwenye gorofa usikii mvua. Kwa sababu mle si zege. Hoja mimi nilikuwa sijui Haji. Wallahi wa billahi sikufiche. Unaweza ukajua ni utani, sio utani. Jana wife ananiamsha. Mvua inanyesha, nikaambia hapana, mvua inanyesha, kioo umepandisha cha gari chini. Ndio natoa pazia hivi naona mvua kubwa, nikasema subhana, ubaya wa kuishi kwenye magorofa.
Kwa kila jambo lina ubaya wake.
Yani athari za kuishi kwenye gorofa kuna vitu huwezi kujua yanaendelea. Kwa sababu lile sio bati.
Gorofa kwenye bati na kwa unalisikia ile kwenye
Si zege tu. Ukiwa nyumba ya chini ukiweka bati unasikia cha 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 cha. Sasa kwenye gorofa si zege tupu. Kwa hiyo usikii kitu. Jana nilighafilika sana kikweli. Nimeshtuka.
hapo jana ndio uliona umuhimu wa gorofa.
Jana ndio nikasema mke wangu, unaona thamani ya gorofa sasa? Leo hii kwa mara ya kwanza mvua inanyesha, hatujui duniani kama kuna mvua. Ndio natoka mimi nakwenda kupandisha kioo cha gari kilibaki wazi na kipandisha.
Mashaallah. Na wale mbwa wako bado unao kwani?
Husky, German Shepherd na vile vidoro. Kwa sababu mna mbwa watano. Alafu nina electric fence ile. Alafu nina mlinzi anaitwa Matias. Mpaka uje nikute mimi uwe wote hao. Bado jamhuri haijapata taarifa. Moyo pap unakulipua pap. Ukitoka hapo unakutana na Matias ana visu kama 6. Alafu unakutana na German Shepherd JJ, hapa unakutana na Husky.
Ndio nakuona wewe.
Ndio unakuja kupata. Na mimi ukifika hapo una juu pande juu. Sasa either niwe nisija, kwa sababu ndani kuna lift mle. Sasa USD iwe umeme sijauzima, sijachomoa kadi ya umeme ya kwenye lift.
Na una bunduki hapo.
Unauliza kwa sababu serikalini ukimiliki gorofa, hiyo nakupa siri.
Hapa ipo.
Hata wewe jenga gorofa, serikali inakupa utaratibu wa kumiliki basola. Leo kukiwa na mafuriko, serikali ikisema wanaomiliki magorofa waje, tutaenda mimi, Ghalibu, Mo, matajiri ndio tutaenda. Jamani, naomba muwasaidie wanakaa nyumba za chini. Ni kawaida hiyo. Yeah. Kwa
Tulikuwa tunazungumzia mpira,
Simba hatuwezi kufanya vizuri kama hatujaamua kufanya mabadiliko.
Mabadiliko ya kweli, sio mabadiliko ya makaratasi ya uongo. Lazima tufanye mabadiliko ya kweli. Viongozi tuliokuwa nao wamefanya makubwa sana. Enough is enough. Mwekezaji tuliokuwa naye ameshafanya makubwa na amenufaika sana na Simba. Huu ni wakati wa kutafuta uwekezaji, tuuze, tumpe hisa mtu mwingine alete, tuone ubora wake. Na hapa yote tusipepese macho, anayetufaa Silent Ocean. Angalia Tanzania Prison ilivyokuwa inafanya vizuri. Na hapo kaeka uwekezaji mdogo tu. Hii tumuombe Silent Ocean aweke hela pale tufanye kazi.
Kwa hiyo Yanga wamewazidi kwenye uwekezaji.
Mpira sasa hivi ni hela. Angalia kiwango cha Aziz Ki yule. Kiwango cha hali ya juu. Mchezaji anakula, mchezaji sio tu uwanjani, anakula nini? Analala wapi? Analalia godoro gani? Professional anakuambia hivyo. Unakula nini? Unalala wapi? Unalalia godoro gani?